Mashindano ya 42 ya UMISSETA yamehitimishwa rasmi hapa mkoani Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, tukishuhudia wanamichezo hawa wakitamatisha mashindano haya. Mashindano hayo yamefungwa na naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI Dr. Festo Dugange, ambapo amewahimiza wanamichezo hao kukubali kuhesabiwa ifikapo Agosti 23.
Wote tuliopo hapa na wanamichezo wote tuliopo hapa, kuwapongeza kwa ushiriki wenu mzuri, lakini pia kuwatakia kila la heri katika safari za kurudi katika mikoa yetu. Tufike salama majumbani mwetu, tukaendelee na shughuli za ujenzi wa taifa pamoja na kuhamasisha sensa ya watu na makazi. Baada ya kusema maneno haya, napenda sasa kutamka rasmi kuwa mashindano ya UMISSETA na UMITASHUMTA kwa mwaka 2022 yamefungwa rasmi.
Tuelewe na kufahamu kwamba miongoni mwa mambo muhimu sana ambayo yataweza kudumisha muungano wetu ni hii michezo. Tumeweza kuona wanafunzi wetu wameweza kuwa pamoja kwa wakati wote, kucheza kwa pamoja, kushirikiana na pasi ya kutokea ugomvi wowote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu adumishe muungano wetu huu.
Na ninafurahi sana kupata mshindi wa kwanza, na ninashukuru Mwalimu Fakihi wamsaidia mpaka hapa nimefikia hapa.
Nimefurahi kama mnavyoona hapa tumefanikiwa kuchukua kombe la mshindi wa kwanza table tennis kama tulivyotoa ahadi na hatimaye tumetekeleza. Zanzibar oye!
Kumalizika kwa mashindano haya ni matayarisho ya mashindano ya UMISSETA mwakani ambayo nayo yanatarajiwa kufanyika hapa hapa mkoani Tabora. Shiriki sensa ya watu na makazi kwa maendeleo yetu. Kutoka hapa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora, mimi ni Abubakar Khatibu Kisandu.